Basi bwana Faza, ile vibe la juzi.
Eh.
Ha! Alonitetea ndugu yangu.
Acha bwana.
Ah, nimekubali.
Yaani hakutaka kunitupa kabisa.
Serious.
Uko sahihi.
Na kuna video zinanionyesha kabisa kanishika mkono. Yaani te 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 te.
Yaani babu, ile vibe tunazungumza ukweli.
Ah!
Yaani ile vibe mwenyewe nimejisikia very happy kwanza. Tulipokuwa kwa pamoja. Eh.
Na kusema kweli, ni sio nilikuwa na shemeji yenu.
Eh, uko sahihi.
Yaani sijui kama nilifanya au sijafanya.
Hamna. Mimi tulikuwa pamoja.
Lakini Mungu ni mwema.
Ah. Mungu ni mwema, nilifika salama.
Uko sahihi.
Ya, nilifika salama. Namshukuru Mungu. Bwana, kanitetea sana huyu.
Najua.
Mimi sauti yako nilikuwa naisikia kwa umbali sana. Mwagieni maji.
Mimi ndo nimekumwagia maji, nimekunawisha kichwa na sabuni nikatumia magadi kabisa kwa kunawisha kichwa na vitu zangu.
Mwagieni maji. Mpeni. Ndio maana kwenye grupu letu la Kishua, bata la Kishua, wewe Faza utakuwa msimamizi.
Haina noma, tuko pamoja ndugu yangu.
Bwana, bata la Kishua lina balaa.
Eh, uko sahihi.
Lakini
Au sio unafiki.
Sasa yale maji ya baridi yale maji ya baridi yamenifanya nikapata nguvu, nikafika nyumbani, nikaingia ndani na nikapata usingizi.
okay sawa. Lakini ulikuwa uko normal condition.
Very normal. Very normal Istanbul.
Bora, bora.
Bwana hapo nasikia nani? Nasikia Faza hapa na tukio lake hivi karibuni la mwanae. Kwa hiyo inabidi tumwangalie upande wa pili.
Of course, lazima tuparticipate.
Ya, tupate. Nilikwambia kuna dili inaingia.
Eh, nimeona.
Ndio boy, ndio tajiri ndio hapa sasa anapiga simu.
Eh, nimeona.
Si nikwambie?
Kweli ulisema.
Huyu tajiri anataka vile vitoto vidogo vidogo.
Ambavyo
Vinatoka Chuga vile vitoto.
Chuga.
Hujaelewa mpaka hapo bwana. Kwani
From Chuga.
nishakuelewa.
madili yangu sikia.
From Chuga.
Tajiri.
Hello.
Tajiri.
Hey, Mr. Location, Mr. Location.
Boss, my boss.
Kwema hapo?
Kwema boss.
Umechelewa kupokea simu, shida nini? Upo busy sana?
Hamna boss, nilikuwa najimwagia maji hapa nipate utaalamu kidogo.
Ah, ina shida utaalamu. Sasa uko wapi?
Naam.
Njoo mara moja hapa.
Ah, upo pale pale kwa sehemu yako unapopaki gari?
Eh, ya pale pale, wewe unafahamu? Nipo pale pale.
Ah, bosi, dakika moja tunashafika hapo.
Changamka, changamka, changamka.
Haya.
Sasa mwai kazi.
Eh bwana, huyu ndio yule tajiri ambaye anataka vitoto.
Eh, uko sahihi. Nakumbuka uligusia.
Nilikugusia ile issue. Mimi wacha niende. Bwana nani Mr. Mbui?
Haina noma.
Basi wai. Kwa sasa mimi naitwa na vipi?
Mr. Mbui, huyu ndio kila kitu. Yaani mimi nikipata chochote kitu kule, lazima nije kwenye maskini yangu.
Haina shida.
Eh?
Okay.
Ili bata la Kishua bwana, tunaishi Kishua.
Eh, kazi ndio kila kitu. Uko sahihi, uko sahihi.
Au mjelewa mpaka hapo?
Eh, au kwa sahihi unachozungumza.
Nakuja bei yangu siishe.
Pambana naye kakucheki mambo.
Sawa.
Haina.
Angalia kabla hujaondoka mimi nakuangalizia basi.
Hii angalia Mr. Mbui isifanye nani yoyote.
Haina shida.
Haya sawa.
Haina.
Mtachukua moja moja hapo muendelee.
Au sio, asante sana.
Huyu lazima amalize mchongo.
Sio kushuka ndugu yangu.
Haya sawa.
Asante sana.
Sawa.
Mimi sio mlinzi wa watu. Ameniachia bia hapa. Mimi sio mlinzi wa kulinda vitu vya watu.
Eh, lakini vizuri sawa unachozungumza point.
Eh?
Haiza kukuachia boka ndio unakuja make sure akija tuta clear.
Lakini hata kama akija akichukua, lakini mimi sio mlinzi.
Tuta clear sasa. Yeah, uko right unachoongea.
Umeshanielewa?
Yeah, uko perfect sana.
Mimi sio mlinzi.
Kweli na kweli.
Na ndio maana nakunywa, si ndio maana yake?
Eh, uko sahihi. Eh. Uko sahihi unachozungumza.
Umeshanielewa? Eh?
Eh, uko sahihi. Kwa sababu hata mwanamke
Hata wewe pia ukiacha hii glasi mimi naichukua na kunywa.
uko sahihi.
Ha?
Unachozungumza uko sahihi unachozungumza.
Usikasirike sasa nikichukua.
Eh, siwezi kukasirika. Siwezi kukasirika. Uko sahihi unachozungumza.
Sawa. Haina shida.
Mbona pokea hii? Yes, Mr. Location. Where are you at? Uko wapi wewe? Unanichelewesha, unanichelewesha na haraka Mr. Location. Nishakwambia mimi ni mtu wa pesa, mimi ni mtu wa madiri. Unanichelewesha. Changamka. Jamaa siku hizi hawa.
Ah. My boss.
Aha, naam. Mr. Location. Kwema?
Sawa.
Safi eh? Safi. Habari za muda.
Salama boss.
Ulikuwa wapi umenichelewesha muda mrefu sana na kikao mimi?
Bosi, nimetoka mtaani pale kulikuwa na moja mbili tatu naweka mazingira sawa, lakini nilivyoona simu yako kwa heshima basi spidi 150.
Naam. Sasa sawa, tusipoteze muda.
Sawa.
Nataka nikwambie kuhusu kitu kimoja. Unajua vitoto vidogo vidogo unavyoniletea wewe vingi unakuwa ushavipitia.
Na bado kidogo mimi juzi umeniletea mtoto juzi nusu nipate gono. Bado kidogo utaka unipe gono kweli?
Lakini bosi, haina shida. Leo nina mzigo mpya unatoka Chuga, vitoto vya Chuga. Vitoto
Hapo sikupingi.
saa 6.
Toto tudogo tudogo.
Vidogo vidogo unavyovitaka.
Tutoto tu tuupe tuupe tule.
Inde ni saa 6.
Tunang'aa. Ndo haya ndo vitu ninavyovitaka mimi.
Vinaingia leo mjini.
Leo hii.
Alafu bosi,
Ndio.
wallet yako unaibana sana, unabana sana pochi.
Basi usiongee sana, subiri.
Unabania sana pochi bosi.
Usiongee sana Mr. Location. Soma message. Soma message bwana.
Bosi hapa nimeweza kuelewa. Nimeweza kuelewa.
Yaani bado hujanielewa. Yaani utakaponifikishia hivyo vitoto tudogo tudogo ndio utaelewa zaidi, nitakuongezea wewe. Kijana upo vizuri sana.
Ni zaidi ya hii.
Ila saizi uwe makini.
Sawa bosi.
Uwe makini bana.
Bosi, alafu kuna kitu kimoja.
Ndio, naam.
Kuna kiwanja kipya hicho.
Kiwanja?
Kiwanja kipya kimefunguliwa kipo katikati nimeshakigundua.
Ndio.
Bosi, inabidi twende pale.
Sawa, tutaongea na wai kwenye kikao na kina Ruroshobia na kina Roikiza, kina Roimamu na wai.
Bosi, nisikilize kwanza bwana.
Tutaongea Mr. Location, tutaongea.
Bosi, ungenisikiliza kwanza.
Na wai kwenye kikao. Na wai Mr. Location. Sawa.
Bosi. Bosi, kwa heshima.
Haina shida Mr. Location, endelea.
Bosi.
Endelea, endelea.
Steve! Steve!
No.
Vipi?
Safi bosi.
Mbona kuita muda wote huo? Kwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa niko ndani nafanya kazi ndogo
Kazi gani hizo ndogo ndogo?
za kuandaa chumba.
Alafu vipi kwanza mapato ya juzi? Mbona sijasoma vizuri? Sijaelewa ratiba ilikuwaje?
Ni kweli bosi, nanilii biashara kidogo ilizingua juzi. Biashara ilizingua, yani haikuwa nzuri kwa kweli.
Sasa sikia.
Ndio.
Nilikuwa nahitaji unikusanyie mapato ya juzi na mapato ya wiki hii. Kwa sababu nahitaji kupeleka gari zangu service.
Ndio bosi.
Alafu isitoshe Steve, mbona unaacha gari hivi unashindwa hata kupiga maji, unashindwa kuiosha kuosha gari Steve kweli?
Sawa bosi. Ndio.
Hivi. Hivi.
Samehe bosi, samehe.
Hivi gari kweli hivi Steve?
Nitafanya hivyo, nitasafisha.
Mlinzi anafanya kazi gani Steve? Kidogo nimetoka mara moja, nimetoka mara moja. Yeah. Okay, nakuja. Usiwaze nakuja, usiwaze nakuja. Sawa. Sasa umeona nadhani umesikia simu niyopigiwa hiyo.
Sawa.
Ninachokuomba kuwa makini na kazi yako, sawa? Naomba mwelekeze mlinzi anifungulie mlango, nataka nitoke.
Wewe mlinzi, hebu mfungulie bosi hapo mama. Sasa hivi.
Unaweza kuendelea na kazi yako.
Sawa, sawa, sawa.
Kuwa makini Steve.
Sawa.